Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu dalili 9 za ndoa iliyofanyiwa sihiri. Namaanisha ndoa iliyofanyiwa uchawi mkubwa zaidi. Na vile vile nakuletea dalili za mtu aliyechukuliwa nyota yake katika njia za kichawi au dalili ya mtu aliyeibiwa nyota yake. Mara nyingi binadamu, nyota ikiwa imechafuka au imechukuliwa, basi hakika chochote ambacho utachokuwa unakifanya katika maisha yako ni ngumu sana kufikia hatima ya malengo ambayo umeyapanga. Na vile vile nyota ikiwa imeibiwa au imechafuliwa, inakuwa ni ngumu sana kufanya kitu na ukapata umalizikiaji juu ya kitu unachokifanya. Mara nyingi nyota huibiwa kupitia nguo yako, au nyota huibiwa vile vile kupitia kimvuli chako, na vile vile nyota huibiwa kupitia nywele zako, au nyota huibiwa kupitia vesti au t-shirt au nguo yako ya ndani. Na vile vile nyota yako pia inaweza ikaibiwa kupitia pesa unayempatia mtu kupitia mkono wako wa kulia. Na vile vile nyota inaweza ikaibiwa vile vile kupitia kimvuli cha mwili wako kama nilivyosema, na kupitia pesa ambayo unamsaidia mtu anapokuja kuwa amekuomba pesa, na ile pesa yeye akaichukua akaenda kwa mganga au akaenda kuifanyia uchawi, sihiri kubwa, na vile vile akakufunga riziki zako na nyota yako vile vile akaifunga. Je, ni dalili zipi ambazo nazizungumzia hapa kwa mtu ambaye ameibiwa nyota yake au mtu ambaye yupo katika ndoa? Ni dalili zipi 9 ambazo zinaonyesha kwamba ndoa yako imefanyiwa sihiri, uchawi mkubwa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Dalili ya kwanza ya ndoa ambayo imefanyiwa sihiri au uchawi mkubwa ni migogoro ya hapa na pale isiyokwisha. Unakuta jambo dogo tu linageuka na kuwa kubwa zaidi. Aidha, mke amesahau kumfulia mume wake nguo kwa wakati, au aidha mke amezidisha chumvi kwa bahati mbaya katika chakula, au mke amekosea tu pasipo kutarajia au kumshukuru mume wake juu ya kile ambacho alichomfanyia au zawadi aliyempea, basi lile jambo linakuwa linachukuliwa ni kubwa zaidi na zaidi, linaanza kuleta migogoro katika mahusiano ya ndoa. Ukiona upo na dalili hizo katika mahusiano yako ya ndoa, basi jua ndoa yako imefanyiwa sihiri au imefanyiwa uchawi mkubwa. Kitu kidogo kinageuka kuwa kikubwa zaidi, kitu ambacho ungekaa na mpenzi wako mkakizungumza na kikaisha. Dalili ya pili ni pale mke au mume anapokuwa anapoteza hamu ya tendo la ndoa katika mahusiano yake ya ndoa. Unakuta mke analalamika kila siku tumbo linamuuma, au mke anapoteza hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ambazo hazina msingi. Unakuta tu anaweza kukwambia nimechoka na kazi, au akifanya kitu kidogo anakuwa amechoka zaidi na zaidi mpaka anashindwa kuihudumia ndoa yake, na akosi sababu mume anapohitaji haki yake ya msingi. Jua mke huyu amefanyiwa sihiri au anasumbuka na jini mahaba. Au mume unakuta anapoteza hamu ya tendo la ndoa na mkewe. Unashangaa tu mume aishiwi sababu, mara nimetoka kazini nimechoka, mara mke wangu mimi hivi, mara hivi. Unakuta wanaishi kimazoea katika mahusiano ya ndoa, Hakika pasipokuwa na sababu yoyote ya kiafya au mtu anaumwa au pasipokuwa na tatizo lolote, basi jua ndoa hii imefanyiwa sihiri na uchawi mkubwa zaidi. Dalili ya tatu ya mtu aliyefanyiwa sihiri ni pale unapokuwa umelala, unakuwa unaota ndoto za kutisha. Unakuta unaota ndoto za kufungwa au unaota ndoto ambazo za kufukuzwa na vitu ambavyo havieleweki, vitu vya kutisha. Au ukawa unaota unafukuzwa na kundi la watu, unakuwa na hali ya kupaa. Au unaota unakimbizwa na maaskari pasipokuwa na sababu ya msingi. Au vile vile unaota ndoto uko shuleni wakati wewe tayari umeshahitimu miaka mingi sana. Yaani unaota ndoto uko shule ya msingi, yaani wakati tayari ulishamaliza muda mrefu. Hizo ni dalili za mtu ambaye amechezewa nyota yake na imefanyiwa sihiri, imefanyiwa uchawi mkubwa zaidi. Dalili ya nne ya ndoa iliyofanyiwa sihiri au imefanyiwa uchawi mkubwa ni pale binadamu unapokuwa umebadilika kitabia, hasa kama ulikuwa unafanya ibada, unaswali swala tano, utaanza kujikuta unakuwa ni mzito wa kuswali bila kuwa na sababu ya msingi. Unakuta unakuwa ni mzito pia hata kuamka katika yale masaa ya kufanya ibada kama zamani ambavyo ulikuwa ukifanya ibada. Na unajikuta ni mtu ambaye unakuwa una mabadiliko ya kitabia, unakuwa ni mtu mwenye hasira kali sana, na vile vile unakuwa na wivu mkubwa sana kwa mpenzi uliye naye, mke au mume. Na kitu kidogo tu unaweza ukazungumza na mpenzi wako au mpenzi wako akakujuza ili muweze kuzungumza na mkaelewana katika njia ya kawaida mkalirekebisha, lakini kile kitu kidogo unakifanya kinakuwa kikubwa, kunaanza kutokea mzozo mkubwa wa mapishano. Aidha, mke anaweza kukukumbusha tu, mume wangu, kwa nini ufanye ibada, shida ni nini? Ukajikuta unamjibu tofauti mkeo, au mume akakwambia, mke wangu, mbona ufanye ibada? Au umebadilika kitabia kuanzia mavazi tofauti na pale mwanzoni wakati tunaishi, shida ni nini? Unashangaa kitu kidogo kinakuwa ni kitu kikubwa zaidi na zaidi, ambacho kitu ambacho mliweza tu mkajibizana vizuri katika njia ya kheri na mazungumzo mazuri na mkafika mwafaka, lakini kitu kidogo kinaleta ugomvi mkubwa. Jua ukiwa na dalili hiyo, basi ndoa yako imefanyiwa sihiri na imefanyiwa uchawi mkubwa. Dalili ya tano ni pale mke au mume unapokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefunga ndoa, baada ya miezi miwili ya ndoa kupita, unashangaa unapata anguko la kiuchumi ghafla. Kama ulikuwa unapata kipato kwa 100%, unashangaa baadaye kipato chako unakipata kwa 30%. 70% inakuwa ni ngumu sana kuingiza tena, inakuwa kama imeteketea. Unaweza ukashangaa ghafla tu pasipokuwa na sababu ya msingi unafukuzwa kazi pasipokuwa na kosa lolote. Unaweza ukashangaa pasipokuwa na sababu ya msingi ukafukuzwa kazi na bosi uliye naye, au biashara yako ikawa ngumu ghafla na ghafla. Kila ambacho unachokuwa unakifanya kinakosa umalizikiaji. Basi ukiona dalili hizo, na hata ukitafuta kazi unakuwa sio mtu mwenye kupata kazi. Unajikuta kama ulikuwa unakula milo mitatu, utajikuta unaanza kula mlo mmoja. Mwisho wa siku utaanza kushindia uji, na mwisho wa siku utajikuta unashindia maji. Hakika ukiona uko hivyo, basi jua ndoa yako imefanyiwa sihiri, na maanisha imefanyiwa uchawi mkubwa zaidi. Dalili ya sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokujalia Mwanamke au mume kufunga ndoa, na katika ndoa unapokuwa unafanya jitihada kwa ajili ya kutafuta mtoto na mkakosa kupata mtoto kwa wakati ambao nyinyi mnauhitaji kwa muda mrefu, basi hakika jua ndoa yenu imefanyiwa sihiri au imefanyiwa uchawi. Japokuwa mara nyingi mwanamke kushika ujauzito au kupata mtoto katika ndoa ni kadari ya Allah, lakini mara chache sana inakuwa sio kadari ya Allah, bali ni sihiri, ni uchawi mweusi ambao watu wanautumia kwa ajili ya kuwafunga ili msipate watoto na ili muweze kuwa na migogoro katika ndoa na ili ndoa iweze kufa na kuachana. Kunakuwa kuna sihiri imepita. Kwa kabla ya kuchukua hatua ya kwenda kufanya vipimo, basi jitahidini sana kuangalia katika njia ya asili au kufanya dua kwa undani zaidi, mjue shida ni nini ili muweze kujisaidia katika hili. Wakati mwingine mke anaweza akawa amekumbwa na jini mahaba au mume, likawa pia ni tatizo la mwanamke kushika ujauzito, na kila ujauzito anapokuwa anaushika yule jini mahaba anakuwa anauvuruga. Au mume vile vile unakuta naye anaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine pasina kuwa ni mkewe. Ukiona mke unalala na mume wako, unaota unafanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine, hii ni dalili ya ndoa yako imefanywa sihiri na upo na jini mahaba. Au ukiona mwanaume umelala kitanda kimoja na mkeo, unaota unashiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine ambaye siye mke wako wa ndoa, basi hakika jua umefanyiwa sihiri, na sihiri hii itakuwa ni ngumu sana ya wewe kupata mtoto na mke wako wa ndoa. Ni muhimu kuzingatia mapema katika hili. Dalili ya saba, ukiona mwanaume unapoteza hisia ya kufanya tendo la ndoa na mkeo ndani, unajikuta akili yako inahamia kwa wanawake wa nje, au unapokuwa umetembea barabarani, ukimwona mwanamke tu, hata kama ni chokoraa, hana uzuri wa kumzidi mkeo aliyopo ndani, unajikuta unakuwa ni mtu mwenye kuchanganyikiwa, hisia zako zinahamia kwa yule mtu hata usiyemfahamu, au unabadilika kitabia na kuanza kuwa msaliti na kwenda kutembea na wanawake hovyo, ambao hawa wanawake hawamfikii uzuri mkeo hata kwa robo. Basi jua we mwanaume una sihiri ndani yako. Na ukiona wewe vile vile mwanamke unatamani kushiriki tendo la ndoa na mwanaume mwingine ambaye sio mume wako wa ndoa, na ukifika nje unakuwa ni mtu mwenye kutamani, ukiangalia hadhi aliyekuwa nayo mumeo ni kubwa kuliko hata yule chokoraa wa nje, lakini unajikuta wewe unavutiwa na yule mtu wa nje, basi jua kuna sihiri ipo ndani yako. Dalili ya nane ni pale panapokuwa panajitokeza katika nyumba yako harufu tofauti. Unafanya usafi kwa juhudi zote, lakini baada ya dakika kadhaa unaanza kusikia harufu tofauti, harufu mbaya mbaya ambayo hujui inatokana na nini. Hata ufukize ubani, ufukize udi, ile harufu mbaya inakuwa haitoki. Mara ghafla unaanza kuona manyoya pasipo kujua haya manyoya yametokea wapi. Mara ghafla unaanza kuona mende, mara ghafla umeona mijusi, au ukianza kuona nzi wanajaa tu ndani pasipokuwa na sababu ya msingi. Hasa kuna wale nzi wengine pia, wale nzi kama wachoni wale, au panya kuwa ndani ya nyumba yako pasipokuwa na sababu ya msingi. Ukianza kuona wadudu hawa, basi jua unafanyiwa sihiri. Dalili ya tisa ni pale mke au mume anaanza kuwa na wasiwasi juu ya mkewe au mumewe, kuhisi tu kitu kibaya chochote kinaweza kikatokea baina yao. Unakuta mke akimwona mume ameingia tu ndani, mke anaanza kuwa na wasiwasi, leo kitatokea nini hapa ndani? Au mume Anapokuwa ameingia tu ndani kwake baada ya kutoka kazini, akifika tu ndani anaanza kuwa na wasiwasi pia, leo sijui, anajikuta anaanza kuwa kama na chuki isiyokuwa na sababu ya msingi kwa mkewe. Basi jua kuna roho nyeusi ya sihiri ambayo imeingia ndani ya familia yako na inawapeni wasiwasi, inamfanya mtu anakosa utulivu wa nafsi ya kuwepo katika ndoa yake. Mke anakuwa na pressure, ana hofu kwamba hapa kinaweza kikatokea kitu, anatamani hata aweze kuondoka katika nyumba yake. Basi jua ndoa hiyo imefanyiwa sihiri na imefanyiwa uchawi mkubwa zaidi. Dalili ya mtu ambaye nyota yake imefungwa. Dalili ya kwanza ni mtu kupoteza mwelekeo wa kimaisha. Chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa sio chenye kufanikiwa. Hata kama mtu huyu ni mwenye elimu kubwa, anajikuta anadondokea na kuwa ni mtu mwenye madeni mengi zaidi. Na hata kama utakuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo, cheo chako kinakuwa sio chenye kuonekana. Hata ile heshima ambayo unastahiki kuipata katika jamii unakuwa hauipati, zaidi ya kudharaulika na kutokuheshimiwa juu ya cheo ulichokuwa nacho au elimu uliyokuwa nayo, na unakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo zaidi na zaidi, na ni mtu ambaye una marimbikizo ya madeni. Ukiona upo na dalili hii, basi jua nyota yako imefungwa. Dalili ya pili ya nyota iliyofungwa ni kukwama kibiashara na kuwa mtu wa madeni. Unakuwa ni mtu mwenye kudaiwa. Dalili ya tatu ya nyota iliyofungwa ni pale mtu unapokuwa unafanya kazi kwa bidii, unapata mshahara mzuri, lakini hakuna kitu cha maana unachokifanya katika maisha yako. Unapokuwa umeishika tu pesa, matatizo yanaanza kujitokeza, shida zinaanza kujilimbikiza. Mara unapigiwa simu, huku kimetokea hiki, mara huku kuna hiki, mara hapa kwangu mimi kuna hiki. Unajikuta ni mtu ambaye pesa yako inakuwa haikai. Unakuwa sio mtu wa kufanya kitu cha maana, unakuwa ni mtu wa kutatua changamoto za hapa na pale. Ukiona uko hivi, basi jua nyota yako imefungwa. Dalili ya nne, unakuwa ni mtu msomi lakini hupati kazi, na hata ukipata kazi vile vile ni kazi ambayo haiendani na hadhi ya elimu uliyokuwa nayo. Na vile vile hata ukiwa kiongozi, watu wanakuwa hawakutambui, na hata ukitoa hoja katika mijadala mbalimbali, watu wanakuwa hawakusikilizi. Unakuwa ni mtu mwenye kudharaulika. Ukiona upo na dalili hii, basi jua nyota yako imefungwa. Dalili ya tano ni kuishi maisha ya upweke, ya kuchukiwa na ndugu pasipokuwa na sababu ya msingi, ya kudharauliwa hata na mpenzi uliye naye ndani haoni thamani yako, hata kama unamtendea wema. Hata ukifanya kazi kwa bidii, ile juhudi yako inakuwa haionekani namna ambavyo unakuwa unajitoa, na hata unakuwa sio mtu mwenye kupandishwa cheo, bali ni mtu mwenye kushushwa cheo. Hata kama elimu yako ni kubwa, unapata kazi ambayo haistahiki na elimu uliyokuwa nayo. Dalili ya nyota iliyofungwa ni kuto kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Unaweza ukapata mpenzi leo, mara ghafla mnaachana pasipokuwa na sababu ya msingi. Mara ghafla unashangaa ameenda kwa mtu mwingine na wewe unabaki kuwa mpweke.
ni kuto kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Hii ni dalili ya nyota yako imefungwa, na hata ukimtendea wema mpenzi ule naye hawezi kuona wema wako wala thamani yako, na hata ukijishusha ili mradi penzi lisife ili muendelee kuishi, yeye bado anakuona kama huna pa kwenda, huna ujanja juu yake, anazidi kukudharau zaidi na zaidi. Ukiona uko hivi, basi jua nyota yako imefungwa. Mtume wetu Muhammad mtukufu wa daraja anasema hivi: kwa yule mtu anayehitaji kuwa ni mtu mwenye mafanikio siku hadi siku, anapohitaji kuanzisha jambo la aina yoyote, asome Surat
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bil sabr.
Aisome mara 10, na anapokuwa amemaliza kufanya jambo lake, vile vile aisome sura hii mara 10. Biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtimizia haja yake na jambo lake litafanikiwa pasipokuwa na shari ya aina yoyote. Aidha unaenda kuomba kazi, aidha unafanya biashara yako, aidha unaanzisha kitu cha aina yoyote, usiache kusoma sura hii. Na unapokuwa umemaliza kufanya kazi, basi pia isome sura hii. Hakika kazi yako itakuwa ni yenye baraka na maisha yako pia. Kama unasumbuka na dalili hizi katika maisha yako, unasumbuka na nuksi na mikosi pamoja na mabalaa, basi hakika usisite kunitafuta Daktari Mussa. Kama unavyoona hapa ofisini kwangu, nipo na kila aina ya dawa tofauti tofauti. Nina dawa za kuvunja maagano ya kichawi. Nina dawa vile vile za kuondosha mapepo machafu katika mwili wako, na vile vile nina dawa za kupandisha nyota, za kufungua riziki yako ambayo iliyofungwa, na vile vile nina dawa ya kuondosha migogoro katika mahusiano yako ya ndoa. Kama mke alikuwa akupendi, basi atakupenda zaidi, na kama mume alikuwa akupendi, pia atakupenda zaidi. Na kama kuna nafsi chafu ambayo tayari sihiri imeingia kati yenu juu ya ndoa yenu, basi hakika Dr. Mussa nipo na dawa nyingi sana ambazo zina uwezo wa kuondosha hiyo sihiri na furaha ikarejea katika ndoa yako. Kama we ni muhanga unatafuta kazi usiku na mchana na unakosa kazi na bado unahitaji kuwa na mahitaji muhimu kuyatekeleza, lakini unakosa nyenzo ya kupata riziki, usiku unaweweseka na msongo wa mawazo, usisite kunitafuta Daktari Mussa. Kuna dawa zipo za kutumia na ukapata kazi kwa njia rahisi na kwa haraka zaidi. Na kama vile vile unasumbuka na mkosi, upendwi na bosi wako au umefukuzwa kazi na unahitaji kurudi kazini, pia dawa zipo. Usisite kunitafuta Dr. Mussa. Kama unavyoona ofisi yangu hivi ilivyo, kuna kila aina ya madawa. Na kama we ni muhanga unahitaji pete za bahati, pete za mvuto, namaanisha pete ya Feruz, pete yenye madini ya ruby, pete ya blue sapphire, pete ya moonstone, pete ya emerald, pete ya garnet stone. Usisite kunitafuta Dr. Mussa kama unahitaji kumiliki pete za mafanikio, pete ambazo zenye kuponya pia maradhi yaliyopo ndani ya mwili wako, na pete za kukupa kibali cha kupendwa na kuwa na mvuto juu ya kitu unachokifanya au popote duniani utakapokwenda. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, Usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nita.